Wapendwa taifa la Mungu, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, leo ni Dominika ya 18 ya mwaka A wa Kanisa. Dominika hii upekee wake ni Dominika ya kwanza ya mwezi. Hivyo katika adhimisho hili kila mmoja anapaswa kumshukuru Mungu kwa neema na baraka alizomjalia katika mwezi uliopita. Tunamshukuru Mungu kwa changamoto tulizokutana nazo. Tunamshukuru Mungu kwa matatizo tuliyokutana nayo. Tunamshukuru Mungu kwa sala ambazo bado hazijajibiwa. Lakini zaidi sana tunamshukuru Mungu kwa yale ambayo tuliyaomba na pasipo mastahili yetu Mungu akatukirimia. Na kama Waswahili wanavyosema, kushukuru ni kuomba tena, na mkono unaotoa ndio unaopokea. Basi leo tunapotoa shukrani zetu, kwa namna nyingine tunamwomba Mungu azidi kutujalia neema na baraka zake katika mwezi huu mpya ambao tunauanza. Kanisa limetuwekea masomo ambayo leo yanatutafakarisha juu ya kumtegemea Mungu kwa kila jambo. Nabii Isaya maneno anayoandika katika somo la kwanza anayaandika akiwa uhamishoni Babeli. Wana wa Israeli wapo uhamishoni, wanateseka, wanapitia magumu, wanamwona Mungu kama Mungu asiyewasikiliza, Mungu ambaye hasikilizi shida zao. Nasi pia mara moja au mara nyingi tunajikuta tupo uhamishoni, tunasali Mungu ajibu sala zetu, tunahisi kwamba Mungu hasikilizi, tunajihisi kama vile tumeachwa na Mungu. Nabii Isaya anawapa matumaini wana wa Israeli. Nabii Isaya leo anatupa sisi matumaini. Anasema Mungu daima yupo na anasikia, na anatuita sote wenye kiu, wenye njaa na wale wote wenye changamoto mbalimbali. Wote tunaitwa twende kwa Mungu, kwa kuwa yeye atatupa kinywaji cha kweli, chakula cha kweli, furaha ya kweli, na anatupa hivyo vyote bure. Na neno la kutafakari hapa ni hili neno bure. Mungu anatoa vyote bure, na mtu wa Mungu anapaswa kufanya vyote pasipo gharama yoyote. Katika maisha yetu ya kila siku, neno bure si rahisi kulikuta. Wapo watu ambao wanasema wazi kabisa kwamba ukitafuta kazi fulani huwezi kuipata pasipo kutoa kitu. Wapo wanafunzi ambao wanasema wazi kabisa kwamba ukitaka kufaulu somo fulani lazima utoe kitu, na ni utaratibu wa kawaida na tunauzoea. Nabii Isaya anasema mtu wa Mungu anatoa bure. Leo Nabii Isaya atufundishe sote, tunapoanza mwezi huu mpya, katika sehemu zetu za kazi, familia zetu, katika biashara yako, katika maisha yetu ya kila siku, tufanye yote pasipo kutanguliza mastahili yetu kwanza. Tumtangulize Mungu mbele. Tukifanya hivyo, tutamsaidia mtu, tutampa mtu nafasi pasipo kutoa gharama yoyote ile, na hakika tutakuwa tunafanya kazi ya Mungu. Katika Injili, Mwinjili Mathayo anatupa simulizi ambayo wengi wetu tumeisikia sana. Yesu Kristo anaandaa karamu kwa kugeuza mikate mitano na vipande viwili vya samaki. Anawalisha wanaume 5,000 bila kuhesabu wanawake na watoto. Ni simulizi ambayo kwetu tumeizoea. Lakini turudi nyuma kidogo. Injili ya leo inatoka Mathayo sura ya 14 kuanzia aya ya 13 hadi 21. Tukirudi katika sura hii ya 14 lakini aya ya kwanza mpaka 12, tutasikia simulizi ya karamu kama hii ya Yesu, lakini anaiandaa Herode. Karamu ambayo ilijaa majivuno, Karamu ambayo ilijaa udhalimu, na mwisho wa siku tunasikia katika karamu hii Yohane Mbatizaji anakufa. Herode anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, binti Herodia anacheza vizuri, na Herode anamwambia sema chochote utakacho nami nitakupa. Na binti Herodia kwa kushawishiwa na mzazi wake anasema naomba kichwa cha Yohane Mbatizaji. Karamu ya Herode inaisha vibaya kwa kifo cha Yohane Mbatizaji. Sasa aya ya 13 Yesu Kristo anaanzia hapo. Anapata taarifa cha kifo cha Yohane Mbatizaji. Na kwa namna yoyote ile kama mwanadamu angehitaji muda wa kupumzika, muda wa kuomboleza. Na ndicho ambacho Kristo anakifanya, anaenda faragha ili aweze kuomboleza kifo cha ndugu yake Yohane Mbatizaji. Lakini kinatokea nini? Watu wanamfuata, wanampelekea shida, wanampelekea magonjwa. Hawaachi, anawahudumia. Kwanza anawahurumia, kisha anawafundisha, halafu anawaponya, na mwisho kabisa anawalisha. Ndugu zangu, Yesu Kristo ni mwingi wa huruma na upendo. Na sisi pia tunaalikwa leo tuwe na huruma na upendo wa kweli. Kama wanadamu wa kawaida kabisa, katika changamoto mbalimbali tunazozipitia, tunajenga ukuta pale ambapo watu wanahitaji msaada wetu tukiwa katika shida. Tunakimbilia kusema haujui kwamba nimefiwa, haujui kwamba sina kazi, haujui kwamba mimi ni maskini. Yesu Kristo anaondoa shida zote pembeni, anamhudumia kwanza huyu mwenye uhitaji. Hicho ndicho ambacho leo tunaalikwa kufanya. Kwa kile kidogo tulichokuwa nacho, Mungu kwake ni kikubwa sana. Tufanye upande wetu, yeye atamaliza. Kijana yule alitoa mikate mitano na vipande viwili vya samaki, na Kristo akavigeuza na kuwalisha watu zaidi ya 5,000. Yesu Kristo leo anatuuliza, tunapompelekea shida zetu, tuna nini? Hiyo hiyo imani yako ndogo mpelekee Kristo, ataigeuza kuwa imani kubwa. Tuwe na huruma, tuwe na upendo. Lakini kitu cha pili ambacho Kristo leo anatufundisha katika karamu hii kubwa anayoifanya, habagui hata kidogo. Hasemi kwamba ngoja niwasaidie hawa wale niwaache. Mitume wanampelekea ujumbe ambao ni wa kibinadamu zaidi, waache waondoke. Kwa namna yoyote ile ndicho ambacho alipaswa akifanye, lakini anasema hapana, waketisheni wote. Ndugu zangu, daima katika maisha yetu tuwahudumie wote. Neno wote liwe neno la kawaida katika maisha yetu. Tusimfaidishe mmoja tukamwacha mwingine. Tuwaketishe wote, tuwalishe wote, na hakika tutakuwa tunafanya kazi ya Kristo. Na Mtume Paulo anatufundisha sasa tufanyeje ili tuwe na huruma na upendo wa kweli. Tufanyeje ili daima tuweze kwenda kwa Kristo, kwenda kwa Mungu ambaye ana kinywaji cha kweli, chakula cha kweli, kama Nabii Isaya anavyosema. Tufanye nini? Mtume Paulo anasema wazi kabisa kwamba usiruhusu kitu chochote kikutenganishe na upendo wa Mungu. Anavitaja vitu vyake ambavyo vingeweza kutenganisha upendo wake yeye na Mungu. Vitu ambavyo Paulo anavitaja ni vitu ambavyo kwetu sisi kwa namna moja au nyingine vinaweza visiwe na maana, lakini weka maneno yako. Je, ni kazi yako ndiyo ambayo itakutenganisha wewe na Kristo? Ni biashara yako? Ni mume wako? Ni mke wako? Ni watoto wako? Ni changamoto unazozipitia? Daima tukumbuke kwamba changamoto ni sehemu ya maisha ya kila siku ya mwanadamu. Usijitenganishe na Kristo kwa changamoto ambazo unazipitia. Tumombe Mungu daima katika maisha yetu Tusitetereke pale tunaposumbuliwa na shida za kidunia, kwa maana Mungu ambaye tunamtumaini, Mungu ambaye tunamwamini ndiye ambaye atatuvusha katika matatizo hayo. Tukimwacha tutaendelea kubaki katika matatizo yetu. Hivyo wewe ambaye unapitia magumu, wewe ambaye unasali na unahisi sala yako haijibiwi, jitafakari. Bado upo na Mungu? Jitafakari. Je, kuna chochote ambacho kinakutenganisha na upendo wa Kristo? Ukigundua, omba toba. Muombe Mungu msamaha, anza upya, na hakika Mungu atatusaidia. Hivyo katika adhimisho la misa takatifu, tumombe Mungu atujalie kwanza kumtegemea yeye daima. Kiu na njaa ambazo Nabii Isaya anaziongelea ndiyo shida na changamoto mbalimbali za maisha. Anatualika tumtegemee Mungu, nasi leo hii atujalie moyo wa kuendelea kumtegemea yeye hata katika magumu. Lakini pili, daima tuweke shida zetu kando, tuwahudumie watu wote kwa pamoja pasipo kisingizio chochote kile, kwa kuwa tukifanya hivyo tutakuwa tunafanya kazi ya Kristo. Lakini mwisho zaidi katika maisha yetu, tusijitenge na upendo wa Kristo. Daima tubaki pamoja naye, kwa kuwa yeye ni mwingi wa rehema na upendo. Daima tunaamini kwamba tukiishi ule upendo wa Kristo ambao anatufundisha, hakika tutaurithi ufalme wa mbinguni ambao ametuandalia. Tumsifu Yesu Kristo.